Mausha ni kuwa watu watatu akiwemo mwanafunzi wamepoteza maisha yao kwenye ajali iliyohusisha basi la shule na lori la kubeba mchanga eneo la Ntharene, kaunti ya Meru. Kulingana na mashahidi, lori la mchanga lilikuwa linaendeshwa kwa kasi na dereva akashindwa kuudhibiti.
Simanzi katika eneo la Ntharene, kaunti ya Meru, baada ya watu watatu akiwemo mwanafunzi kupoteza maisha yao kwenye ajali iliyohusisha basi hili la shule la Kamagiru na lori la kubeba mchanga kwenye barabara kuu ya Meru kuelekea Nairobi. Chifu wa eneo hili Isabella Mutura akithibitisha tukio hilo, amewaomba madereva kuwa waangalifu wakati wowote barabarani ili kuepusha matukio kama hayo ambayo yaweza kuepukika.
Tumepata habari asubuhi ya leo nju kuna accident imeokaa hapa Unja factory which is in Rwagithangari location. Sasa ndio tumekimbia kuja kuona because hiyo shule imetoka, hiyo school bus ni ya area yangu hapo nyumbani tu, nikasikia ilikuwa na watoto, lakini we thank God because ilikuwa imebeba watoto wengi, ilikuwa na six of them. Moja ameaga au wengine wamepelekwa hospitali na hata drivers wote wawili wa lori ambayo ilikuwa imebeba mchanga imeenda. So we have lost three people, the two men and the one child. Hao wengine casualties wamepelekwa Nkubu Hospital, na sasa tunataka kutoka hapa tuende hospitali Nkubu Consolata tuone situation yao iko namna gani. Otherwise ni pole kwa familia, pole kwa shule, pole kwa entire Kamiguru village.
Kila wakati tunapatanga accident hapa, hii si accident ya mara ya kwanza, zinakuanga hapa accident mingi, tumesumbuka na accident kila siku kila siku, hata wiki haiishi bila kupata accident hapa. Ombi letu kwa serikali ni waangalie hii njia waipanue, juu accident zimekuwa mingi hapa. Hiyo si accident ya kwanza.
Basi hilo lilikuwa limewabeba wanafunzi sita na mwalimu mmoja. Watano hao walionusurika walikimbizwa hospitali ya kimisheni ya Consolata ya Nkubu na miili ya watatu hao imepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali kuu ya Meru. Edwin John Mukora, LookUp TV.